Kama hauna utaratibu wa kutunza fedha zako za dharura, maana yake kuna dharura zinakaribia kuja kukutoa kwenye mstari na utakosa mwelekeo sahihi wa maisha yako. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kila mtu kwenye historia ya maisha yake ndani ya miaka 10 kuanzia leo atakutana na kitu cha ajabu sana tena kibaya sana ambacho kitamtoa kwenye mstari wa mafanikio. Aidha kitazuia uwezo wa yeye kuingiza pesa, aidha atatoka kwenye uwezekano wa kuingiza kile kipato alichokuwa anaingiza, aidha atajikuta hana tumaini lolote la kuweza kuingiza pesa. Je, nyakati kama hizo wewe utakuwa mgeni wa nani? Wakati naendelea kutafakari, nataka nikukumbushe kwamba ukijiandaa kwa ajili ya nyakati mbaya, utakuwa na nyakati nzuri siku zote. When you are prepared for the bad time, you will always have a good time. Maanake kama utakuwa umejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na nyakati zozote zilizo mbaya, utakuwa na nyakati zilizo nzuri siku zote. Kwa hiyo nataka leo tuangalie ni maeneo gani ambayo unapaswa kutumia fedha yako ya dharura, ili usije ukatumia fedha yako katika maeneo ambayo sio sahihi kabisa kuweza kutumika. Mimi naitwa Festo Amos, ambatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate kujua ni maeneo gani na ni vitu gani ambavyo ili fedha yako ya dharura inatakiwa kutumika mpaka uvione vitu hivyo. Vinginevyo usiguse pesa yako ya dharura kabisa pasipo kuyafahamu mambo haya matano. Karibu sana. Okay, tumerejea tena. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu. Moja ya kitabu bora sana ambacho nimekuandikia kinaitwa Mwongozo, amini kinaitwa Nguvu ya Pesa, ambacho kinafundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kufanya mambo makubwa, upate kupiga hatua na maendeleo kwa ujumla. Lakini pia kitabu kingine kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, ambacho kinafundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Je, leo tumesema tunazungumzia nini? Kaa hapo hapo. Leo tunaangalia ni maeneo gani matano au ni vitu gani vitano unapaswa kuviangalia kabla haujatumia fedha yako ya mfuko wa dharura. Jambo la kwanza, fedha yako ya dharura inatakiwa kutumika pale ambapo utakuwa umepata aidha ajali ya kuunguliwa na nyumba yako ya kuishi. Kuna mtu mmoja aliwahi kupata changamoto ya namna hii. Alikuwa amepanga sehemu fulani na alafu ile nyumba ikapata changamoto, nyumba ikawa imeungua. Maana yake alilazimika kuhama kwenda sehemu nyingine, na gharama za kuhama siku zote huwa ina cost fedha. Sasa katika ule mchakato wa kuhama akajikuta hana namna nyingine, hana fedha ya dharura ndani, akaingia kwenye madeni na akatumia na ule mtaji aliokuwa anatumia kwenye biashara yake, akajikuta ameweza kupoa na kurudi nyuma. Kutokana na changamoto gani? Changamoto ya ajali ya nyumba aliyokuwa anaishi kuweza kuungua moto. Yawezekana hata wewe pengine unaweza ukakutana na changamoto ya namna hiyo, au nyumba unayoishi, kwa sababu matatizo huwa hayabishi hoja, hayakwambii pampa tunakuja, hapana, hayakwambii. Kwa hiyo lazima uwe umejiandaa kwenye nyakati ambazo zinaweza kutokea changamoto ya namna hiyo. Kwa mfano pia unaweza ukajikuta umekutana na hali ambayo itasababisha nyumba yako isiwe inakalika, ukalazimika kuhama au ukalazimika kutafuta nyumba nyingine. Utafanyaje? Kwa mazingira ya sehemu ambayo unaishi, accommodation ya kwako itakapokuwa imepata changamoto, hii fedha ya dharura itakusave. Ndio maana mwanzoni nikasema kwamba ukijiandaa kwa ajili ya kukabiliana na nyakati mbaya, utakuwa na nyakati nzuri siku zote. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni kwamba unatakiwa utumie fedha yako ya dharura pindi utakapopata maradhi au magonjwa au changamoto za kiafya ambazo ni serious. Kumbuka, dharura ni vitu vyote ambavyo vinatokea pasipo wewe kuwa na taarifa, pasipo wewe kujua, pasipo wewe kujua kwamba hichi kitu kingeweza kutokea. Ukipata magonjwa ukaumwa, ukapata shida yoyote ambayo itasababisha ulazwe. Kuna watu wanalazwa hospitali mpaka miezi 6. Imagine. Kuna watu wanalazwa hospitali mpaka mwaka mmoja, mwaka mzima. Huyu mtu kama alikuwa ameajiriwa, maana yake hatoweza kuendelea kufanya kazi. Specifically kama alikuwa ameajiriwa labda kwenye sekta sekta za watu binafsi, ni moja kwa moja tu ataondolewa kwenye mfumo. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho unaweza ukakizingatia ni kwamba siku changamoto za magonjwa zikijitokeza, basi utaweza kutumia fedha yako ya mfuko wa dharura kwa ajili ya kujitibia, kufanya matibabu. Watu wengi wakipata magonjwa wanakimbilia kukopa, wanakimbilia kuwa tegemezi, kulialia, kulilia ndugu jamaa na marafiki. Na mbaya zaidi kwenye maisha ambacho nimekuja kugundua ni kwamba watu huwa hawapendi kusaidiana. Watu hawapendi kusaidiana kwa sababu ni wachache sana ambao wana ule moyo wa kujitoa, lakini pia ni watu wachache sana ambao wako tayari kutoa fedha zao kwa ajili ya kukusaidia wewe. You never know ni nani anawaza nini, nani anaweza akafanya nini kwenye maisha yako. So badala ya kutegemea watu wengine, siku zote wanasema mtegemea cha ndugu hufa maskini. Kwa hiyo utakapopata changamoto za magonjwa, unaweza ukatumia fedha yako ya mfuko wa dharura kuweza kukabiliana nayo. Changamoto au eneo la tatu ni kwa mfano umepata imetokea changamoto ya mafuriko. Ndugu zangu wanaoishi maeneo ya Msimbazi, maeneo ya Jangwani na maeneo yote kwa mjini Dar es Salaam ambayo huwa yanapataga changamoto ya mvua zikiwa nyingi, mafuriko haya, watanielewa kwa uzuri kabisa. Kuna wakati unaweza ukapata changamoto ya mafuriko yakafurika kabisa mpaka ukajikuta nyumba imezuliwa, biashara zimesombwa, kila kitu kikawa ni vurugu mechi. Kwa hiyo ukikuta mazingira ya namna hiyo yamekutokea, inawezekana kabisa ukashindwa kuweza kuingiza kipato. Labda kwa mfano, nataka unisikilize hapa. Kwa wale ambao wanaishi Dar es Salaam, nazungumzia Dar es Salaam kwa sababu ni eneo ambalo nafikiri shughuli nyingi za kijasiriamali zinafanyika, lakini pia ni maeneo ambayo nimewashuhudia watu wengi wakikutana na hali kama hizi. So wale ambao wanafanya biashara ambazo wanahitajika kwenda labda mtaani kwa ajili ya kujipatia riziki, hawana ofisi maalum. Nafikiri wale ambao wana vibanda vile ambavyo sio permanent, visivyo vya kudumu, watakuwa wananielewa vizuri zaidi. Imagine nyakati ambazo yanatokea mafuriko ambayo yanasababisha watu tushindwe au watu washindwe kutoka nje kwa ajili ya kwenda kujipatia riziki katika mapambano. Unafanyaje? Unatumia kile kilichopo ndani. So lazima uweze kuwa na mfuko wako wa dharura kuweza kutumia katika nyakati za mazingira ya hali ya mafuriko kama hayo au mvua nyingi zinazokunyima uwezo wa kutoka nje kwenda kupata riziki, specifically inapokuwa imetokea mpaka majanga yanayoathiri shughuli za uzalishaji. Hilo ni eneo la tatu. Eneo la nne ambalo unatakiwa unapoweza kutumia fedha zako ni majanga ya moto. Kwenye eneo la majanga ya moto yanayoathiri moja kwa moja ofisi za uzalishaji. Kwa mfano, kuna moto umewahi kutokea eneo la mkoani Iringa, maeneo ya soko la Mashine Tatu. Ule moto uliunguza maduka mengi sana, watu wamepoteza mamilioni ya pesa, watu wamepoteza maduka yao, watu wamepoteza vitu vya thamani. Maana yake mtu kama huyu unakuta hapo ambapo ajali imetokea, ofisi yake ndio ilikuwa ndo kila kitu. Unakuta jamani, mtu hata tegemeo lake lilikuwa ni kipato hicho hicho, au kazi yake ni hiyo hiyo kuuza duka, au ndo ofisi alionayo, hajafanikiwa kutanua wigo wa kufungua ofisi nyingine, hajawekeza sehemu nyingine yoyote, hajaweka hata akiba, ameishi hivyo hivyo. Huyu mtu akipata majanga kama haya atarudi kuwa ombaomba. Ni hatari sana. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na mfuko wa dharura pindi ikitokea changamoto kama hii. Hata Dar es Salaam juzi kati imetokea changamoto ya moto kuunguza baadhi ya maduka Kariakoo na maeneo mengine mengine. Hata Mbeya pia imewahi kutokea soko la Soweto, imewahi kutokea changamoto za moto kuunguza maeneo ya kufanyia kazi za kiuchumi, kuunguza maduka, kuunguza vibanda, kuunguza ofisi na kadhalika. So maeneo kama haya unahitaji kuwa na mfuko wa dharura kwa ajili ya kukusave, kukuokoa na kutoa kwenye eneo hilo. Na eneo la mwisho kwa leo ambalo nataka ulifahamu, ambalo unatakiwa kutumia fedha yako ya mfuko wa dharura ni eneo la unapokuwa umekutana na majanga ya kijiografia. Majanga ya kijiografia tunayozungumzia ni kama vile earthquake. Earthquake kwa maana kwamba tetemeko la ardhi. Wale watu wa Kagera watakuwa wanakumbuka siku za nyuma kidogo imewahi kutokea changamoto ya tetemeko la ardhi, ikabomoa majumba, Ikaharibu miundombinu, maisha ya watu yakawa katika hali ambayo sio nzuri. Majanga kama hayo yanapelekea watu kukosa hata utulivu wa kuweza kufanya shughuli za uzalishaji. So inapotokea changamoto kama hiyo, mtu unatakiwa uwe na mfuko wako wa dharura kwa ajili ya kuweza kutumia kufanya majukumu yako ya kila siku au maisha yako yaweze kuendelea. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba siku zote unatakiwa uwe na huo mfuko wa dharura, kwa sababu huwezi kujua lini kitatokea kitu gani au kitu gani kitatokea au hakitatokea. Lakini nataka uzingatie kuna changamoto nyingine ambayo inaweza ikawa ni nje na uwezo wako wa asili, kutokana na force au changamoto au vitu ambavyo tunaviita external force. Kwa mfano vita ya Ukraine imewahi ambayo imetokea siku za karibuni ilisababisha gharama za maisha kupanda juu. Inaweza maisha yakapanda juu kiasi kwamba huwezi hata kuingiza kipato, huwezi kuingiza fedha, huwezi kupata hata riziki ya kuendesha maisha yako. Labda imetokea labda mabadiliko ya kisiasa. Siasa nayo ina nguvu katika kuathiri uchumi wa mtu. So vikitokea vitu kama hivyo, unaweza ukajikuta unakosa uwezo wa kuendelea kuhimili au kuendesha maisha yako. Sasa mfuko wa dharura utakusaidia katika mazingira na hali kama hiyo. Lakini pia bonus point, magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu. Hivi karibuni miaka ya 2020 ilitokea changamoto ya ugonjwa ule wa mlipuko wa corona au COVID-19. Sasa ule ugonjwa ulisababisha watu wengi kushindwa kuweza kufanya shughuli za uzalishaji, wakalazimika kukaa ndani, lockdown. So vitu kama hivi vinapelekea watu kushindwa kuweza kuendesha maisha yao. Na nilifundisha somo moja linalohusu mifuko aina tano za mifuko ya dharura ambayo nilifundisha kwenye somo fulani. Hebu jaribu kuperuzi kwenye video ambazo ziko kwenye akaunti yetu hii ili uweze kujifunza, uone wewe mfuko gani ambao umeshautengeneza au unaweza ukaanza nao kutokana na kipato chako. Siku zote nakwambia, ukijiandaa kukabiliana na nyakati ngumu, basi siku zote utakuwa na nyakati rahisi sana sana sana. Inawezekana kufanikiwa na kuishi maisha mazuri kwa sababu wewe ni kiumbe cha Mungu na Mungu alituumba wanadamu wote tuweze kufurahia maisha, lakini huwezi kufurahia maisha usipotembea kwenye kanuni sahihi za mafanikio ya kifedha. Na kanuni mojawapo ambayo ni ya muhimu zaidi ni kuwa na mfuko wa dharura. Je, wewe una mfuko wa dharura? Niambie kwenye comment, halafu tuendelea kushauriana ili tuelimike zaidi. Siku zote tunasema learn more to earn more. Jifunze zaidi ili kupanua wigo wa kufanikiwa zaidi. Usisahau kushare, kulike, comment na kusubscribe. Tukutane wakati mwingine.